Simba ni kubwa, sisi wengine ni wa kawaida tu. Hii ni kauli ambayo ameizungumza Zaka Zakazi. Anazungumza hayo kutoka pale Azam FC akisema kwamba Simba ni kubwa, sisi wengine ni wa kawaida tu. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Ikiwa pia hujatufuatilia, ni vyema zaidi ukatufuatilia pale Instagram na Facebook, tukiwa tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Pia sio mbaya sana kama utakuwa umeachia comment hapo, tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Sasa Zaka Zakazi, miongoni mwa viongozi wakubwa sana pale Azam, anasema kwamba Simba ni wakubwa, ila kwa timu nyingine za NBC Premier League wao ni wa kawaida tu. Umeona eh? Sasa lakini pia aliweza kuandika jambo liza kusomea kwa ufupi kutoka kwa Zaka Zaki, Zaka Zaki, kumradhi pale mwanzoni nilikosea kidogo kidogo pale, ni anaitwa Zaka anaitwa Zaka Zaki. Anasema msimu huu wa michuano ya CAF Simba na ya Tanzania ilianzia raundi ya pili ya mchujo, sio kwa sababu walikuwa mabingwa wa Tanzania, hapana. Hakuna bingwa wa ligi yoyote anayeanza raundi ya pili ya michuano. Simba walianza raundi hiyo kwa sababu ya mafanikio yao kwenye mashindano ya Afrika kwa miaka mitano iliyopita. Robo fainali mbili za ligi ya mabingwa Afrika ziliwafanya wajikusanyie alama 24 na kupanda kwenye viwango vya CAF. Hadi ratiba ya 2021-22 inapangwa, Simba ilikuwa nafasi ya 15 Afrika kwa viwango vya ubora vya CAF. Lakini hata hivyo, kwa nafasi hiyo bado walikuwa hawastahili kuanzia raundi ya pili ya mchujo. Kwa kawaida vilabu vinavyoshika nafasi 10 za juu kwa ubora ndivyo ama ndio huanzia raundi ya pili. Simba walifaidika na kushindwa kufuzu kushiriki ligi ya mabingwa kwa RS Berkane ya Morocco ambayo ni ya 8. Nafasi yake ilitakiwa ichukuliwe na aidha Pyramid ya Misri, JS Kabylie ya Algeria na hata AS Vita ya DR Congo, huku AS Vita ikiwa ya 13, Pyramid ya 11 na hiyo JS Kabylie nafasi ya 12, lakini pia Kaizer Chiefs nafasi ya 14 Afrika Kusini, lakini pia wote hawa hawakufuzu kushiriki ligi ya mabingwa kwenye nchi zao. Hivyo Simba aliyekuwa nafasi ya 15 ndiyo akapata nafasi hiyo. Man jada wa jada, hiyo ndo kitu ambacho aliweza kukizungumza. Sasa nadhani kesho pia nikipata wasaa nitaweza kukusogezea story zima kuhusiana na issue hii wakati yeye anaizungumzia na kuzungumzia ukubwa wa Simba. Kwa hiyo kwa sasa hivi hebu tuishie hapo, alafu tukutane kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda kutazama kile ambacho nimekuandalia. Lengo tu ni kwamba Zaka Zakazi alikuwa Zaka Zaki, kumradhi, jina kidogo ni changamoto. Alikuwa anajaribu kuelezea jinsi gani Simba ilivyo kubwa na ukilinganisha na timu nyingine za hapa NBC Premier League, ligi ya Tanzania. Mimi sina la ziada, asante.